Safari za ndege nchini zimeanza rasmi leo huku ndege zikiondoka na kutua katika viwanja vya kimataifa ya Mombasa na Kisumu kutoka uwanja wa JKIA hapa jijini Nairobi. Kuanzia kwa safari za ndege kumetajwa kama afueni kwa uchumi iwapo kanuni zote za afya kwa wanaosafiri. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Dakika chache baada ya saa 5 mchana, ndege ya Kenya Airways ilitua katika uwanja wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa kwa mbwembwe, hanjam na shamra shamra za aina yake. Ni ukurasa ambapo masharti ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona yamepewa kipaumbele, walioabiri ndege kutoka Nairobi hadi Mombasa wakisimulia kubadilika kwa taratibu zilizokuwa siku 99 zilizopita.
Kwa kweli tumefurahia ndege vile tunapokelewa tukiingia ndani, tumeona kwa kweli ya kwamba wamejipanga.
There is social distancing in the seats, and they are very clear as they are giving you instructions on how to board, how to do so effectively.
Mjini Kisumu hali ilikuwa sawia, uwanja wa ndege ukifufuka tena huku ndege mbalimbali zikitua, idadi ya waliosafiri leo ikiibua matumaini tele kwa wadau katika sekta hii. Miji ya Kisumu, Nairobi na Mombasa hutegemea sana safari za ndege ili kunawiri kiuchumi. Utalii wa ndani kwa ndani ukikisiwa kuimarika pakubwa baada ya kufunguliwa kwa mipaka ya kaunti.
Kwa hivyo kama wewe ni mgeni ukija, pia tufate yale masharti ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya, tuweze kuona kwamba umekuja ukafanya biashara yako na uko sawa, na pia umekuja kuangalia mambo ya kupumzika hapa Mombasa na pia uko sawa. Kwa hivyo tusiwe ambao tunaweza kuambukizana wenyewe kwa wenyewe.
Tumeweka mikakati yote ambayo yanatakikana ili wawe salama kwenye ndege.
Na tunataka watu wasikie kweli viwanja vyetu ni safe na waanze kusafiri.
Hata hivyo, shirika la ndege la Kenya Airways limeelezea masikitiko yake kutokana na hasara ya shilingi bilioni 10 kwa sasa, matumaini yakiwa kuongeza safari za ndege za humu nchini pamoja na zile za kimataifa zinazotazamiwa kuanza rasmi Agosti mosi ili kujaribu kujinasua kutoka kwa hasara ya zaidi ya shilingi bilioni 40 kufikia mwishoni mwa mwaka huu. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.